Katika dunia zote duniani kuna misaada ambayo inatolewa na serikali kwa kusaidia watu ambao wanakuwa wanahitaji hiyo misaada. Lakini watu wengi wanajikuta wamefungiwa kwenye sehemu moja ambayo inawaletea tatizo katika mafikiri zao, katika watoto wao na katika vitu vyote ambavyo wanakuwa wanafanya kutegemea hiyo misaada ambayo wanakuwa wanapewa. Na leo tutakuja kuzungumza mambo mengi, tuone ni jinsi gani mtu anaweza katoka katika hicho huyo mtego ambao wanakuwa wanajikuta ndani.
Unapokomalia katika environment unajua unapata kitu kwa bure, inakuwa vigumu sana kuweza kutoka katika hiyo hali ili uweze kugeuka ama ili uweze kutoka mahali hapo uende mahali ambapo utaweza kujitegemea. Nadhani hii ni topic kubwa sana ambayo tuweze kuangazia leo. Tuangalie ni njia gani unaweza kutoka katika hali hiyo na ni advantage gani ambayo unaweza kupata unapotoka mahali ulipo ili uweze kuendelea kimaisha na kifedha.
Na kitu kingine unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe, je, nitaishije bila msaada? Na watoto wangu watahangaika na mimi mwenyewe nitahangaika. Lakini nakwambia kweli, ukifuatilia video yetu leo utakuja kujua hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza kutoka katika huo mtego na ukakuwa na maisha bora.
Usahau tena sisi ni Team Think Big Media.
Ni timu ambayo ilikuja kwa pamoja ikasema itakuwa inaleta mambo ya hela na kila kitu chochote kile ambacho unapaswa kujua katika maisha yako ya kila siku.
Kitu chochote katika maisha ya kila siku.
Kama hujafanya subscribe, tunakuomba ubonyeze kidude chekundu hapo chini ili ukuje kuwa mmoja katika watu ambao mnatufuatilia, unapata notification na uchukue ile like uiponde nayo ili ukue tunaona kama unapenda video zetu.
Tafadhali like. Yes. Leo tunataka tuongelee. Tuanze kwanza tusikie, tujue ni nini. Msaada hivi inakuwaje? Msaada ni nini kwanza?
Msaada ni kitu chochote kile ambacho mtu anapatiwa na mtu na organization au na serikali ili huyo mtu afikishe malengo yake au akuwe na kitu ambacho kinaweza kumsaidia.
Yes. Kali.
Kuna misaada aina nyingi, kuna misaada ya vyakula, kuna misaada ya hela, kuna misaada ya nyumba, kuna misaada ya masomo. Yaani kuna aina nyingi za misaada, lakini watu ambao wanapewa hiyo misaada wanakuwa ni kikundi cha watu, sio kila mtu anapewa misaada ya serikali.
Aina nyingi sana. Yes. Hapana. Na unakuta ukiangalia vizuri, ikishaitwa msaada, yani kitu ambacho kinafanya nini?
Yeah.
Kinasaidika. Kinasaidikwa na mtu. Yani kuna mtu ambaye anapata benefit kutoka hiyo msaada.
Na hiyo msaada hiyo hiyo sio kila mtu anaipewa hivyo hivyo, lazima uiombe.
Yes. Hapana.
Na hiyo misaada ambayo inakuwa inapewa, lazima inakuwa na vigezo, wanaangalia ili wakupate hiyo misaada. Ndio maana ukiangalia kwa vizuri, ndio kikundi cha watu nakuta kinapewa msaada, kikundi kingine hakipewe.
Yes.
Inakuwa ina sababu zake, unaona. Katika maisha ya ulimwengu wa leo, tuseme katika nchi za Ulaya, kuna misaada wanayotoa, misaada aina nyingi.
Yes.
Kuna misaada ya nyumba, kuna misaada ya vyakula, kuna misaada ya masomo na kuna misaada mingine ya kupewa vitu vya ndani.
Yeah. Ya masomo. Ya kupewa vitu vya ndani ama msaada hata kipesa, like kifedha, yani wanakupa pesa tu.
Yes. Yes.
Yes.
Na unaweza ukajiuliza ukikuwa Afrika, ukikuwa huko Ulaya, sa hiyo misaada ni wanani wanaitoa?
Ni wanani wanaitoa na kwa nini wanaitoa?
Yes, hiyo misaada inakuwa inatoka kwenye serikali, kwenye organization ambazo yes, zinajitegemea au makanisa.
Private organizations. Yes.
Kuna vitu vingi vinakuwa vinatolewa kwa kipindi hiki. Unaona?
Hata watu wa private, hata watu wa private, kama kuna mtu unaweza kukutana naye anakusaidia, anakupatia pesa, anakufundisha. Yani kuna njia nyingi za misaada ambazo zinapatikana. Lakini tunataka tuzungumzie, tuangazie, tuangalie kwa nini kategori kubwa ambao watu ambao wanapata msaada ni wale wale watu.
Ni wale wale.
Ni wale wa ndugu zetu.
Yeah, na nataka muelewe kitu kimoja.
Yes.
Unapopewa msaada kwa leo na mtu fulani hivi, tuseme government, tuseme serikali ikiamua kukupa wewe msaada, lazima inakulazimisha kuishi sehemu fulani.
Yeah.
Acha tuseme kama kupewa msaada wa nyumba.
Yeah.
Serikali za Marekani wanakuwa wanajenga nyumba za watu ambao hawajiwezi, wale watu ambao wana kipato kidogo ambao hawawezi kulipa nyumba yake ye mwenyewe bila kupewa msaada wote yule.
Yes.
Hizo nyumba zinakuwa zimejengwa kwenye mazingira fulani. Wanachagua sehemu huku Marekani wanaziita zip code, yani wanachagua sehemu quartier fulani wanataka wajenge mwa hizo nyumba.
Zip code
Na ukiangalia kwa makini hizo sehemu ambapo wanakuwa wanajenga nyumba ni zile sehemu ambazo zinakuwa ziko na hatari yake.
si nzuri. Yeah.
Wanaevuta mabangi ndo huko huko na wakuta huko huko, yani marisasi, wale ambao wanapiga marisasi bila kuangalia ndo hivyo hivyo, ndo huko huko na
Wakunywa pombe. Hizo kalata ambazo ni vigumu hata kutembea mchana.
ndio.
Kuna mahali unatembea lakini unakuta ndo kuna hata wezi.
Yes, ukipaki gari yako nje unakuta wamebomoa kioo eti wanaenda kuangalia hela ndani.
Yeah. Wamebomoa kioo. Ehe.
Na kitu kingine unakuta huku Marekani tunakuwa tunasikia watoto hawawezi kwenda nje bila mzazi.
Huku wanaenda mwa hiyo eneo.
Hizo eneo kuna sehemu mtoto wako ukimwacha ndani kabisa unakuwa unasikia roho yake inatulia, hakuna mtu ambaye atakuja kugonga kwenye mlango mtoto wako atoke au nini na nini.
Yes.
Lakini hizo sehemu ambapo wanakuambia ni za serikali ni sehemu ambapo watoto wanashinda nje vile ambavyo wanakuwa wanataka.
Na kutoka nje ya watoto ndio inawaharibu.
Yes.
Kwa sababu kumbuke ya kwamba hapa si Afrika, kwamba Afrika wanasema the village ndio inakomalisha watoto, lakini huku ni mzazi mwenyewe.
Yes.
Ninapofika kwenye mtoto anatoka nje anakutana na watoto wengine, hujui tabia zao, inatuma watoto wengi wanafanya nini? Wanaharibika. Ndio unakuta na watoto wengi wameanza kuvuta bangi, wameanza sijui kunywa ma drugs, ama waanza fanya mambo moja ya ajabu, kwa sababu mahali ambapo wanakaa si mahali sahihi.
Yeah.
Tumekuwa naongelea hichi, tunasema hii mahali kwa nini ni watu fulani ndio wanakaa katika hiyo mahali? Kwa nini government ama hizo organizations zinatupatia tu msaada ili tuweze tukabakia hiyo mahali? Kwa nini?
Yeah, sababu ni moja.
Yes.
Serikali inakuwa inaangalia ile sehemu, inakuwa inajua kwanza ile sehemu ni mbaya.
Aha.
Naposema ubaya sio kusema ni kwa sababu hakuna mataa na maji, hapana. Hivyo vyote vinakuwa Ulaya, kila sehemu mtu anaenda kuishi. Lakini zile sehemu ni sehemu ambapo unakuta watu wengi ambao wanakaa kule ni wale watu ambao wanakuwa wanafanya criminal, yani makosa mengi, makosa mengi.
Like, yes, makosa mengi. Yes.
Sasa serikali ili ile sehemu isibakie wazi, wanakuwa wanaleta vitu vishawishi.
Wazi. Yeah.
Ni kama vile wewe ukikuwa unataka kuvua samaki. Lazima ukidumbukizia ndoano kule haiwezi kaleta samaki, lakini unapotia chambo kwa ile ndoano lazima samaki takuja kula.
Chambo kwa yeah.
Sasa serikali nazo za Ulaya zinakuwa zinaangalia hao watu wanakaa kwa zile sehemu, tunaweza kufanya nini ili wabakie pale pale?
Pale pale.
Unaona, wanakuwa wanaleta ile misaada kwa sababu wanataka wale watu wazunguke pale pale kwenye sehemu hapo wanapewa ile misaada. Ukikuwa unataka msaada wa nyumba ya leta, kuna sehemu ukienda huwezi ukaipata.
Yes. Yani msaada ya government. Kuna sehemu mahali unapaswa enda hauwezi kaipata.
Ndio. Ndio. Na kuna sehemu ambapo ukienda ukiomba nyumba ya leta wanakupatia. Sasa unapaswa kujiuliza wewe mwenyewe, kwa nini sasa niishi hii sehemu?
Na kwa nini hata kama hizo nyumba za government zinazeeka, government inachukua wakati yake kuweza kujenga nyumba mpya katika nzuri katika hiyo eneo ili uweze kusikia uko comfortable, usiende mahali pengine.
Nzuri eneo. Yeah.
Tuangazie sasa, tumeona kwa nini watu wanakaa mahali hapo, kwa nini government za Ulaya zinataka watu wakae mahali hapo. Lakini tuangalie kwa ngambo zetu sisi tunafanya nini ili tujiletee katika hali hii. Sisi tunafanya nini, Bwana Ejid?
Sisi kitu cha kufanya ni kitu simple sana.
Yes.
Ni kuelewa ni wapi tunataka kuishi na ni wapi tunataka kukumarisha watoto wetu.
Kwa watoto wetu.
Kwa sababu kama tuko hapa, sisi tuko hapa, lakini kesho ni watoto wetu. Na tulipotoka kule tulikotoka, lengo letu lilikuwa la kusaidia wale watoto ili nao wakomalie katika mazingira mazuri na mawazo ambayo ako tofauti.
Ambayo ni mazuri, yeah.
Lakini mbele ya kuangalia ni kitu gani sisi tunaweza tukafanya, acha tuangalie ni misaada gani au watu wanapata kwa hiyo sehemu. Nimesema cha kwanza nyumba za leta.
Yes.
Hizo nyumba za leta zikitoka, inakuja msaada mwingine ambao unakuwa ni masomo. Haya masomo ambayo watoto wanakuwa wanapewa, kuna masomo kila Marekani, kila sehemu Marekani watoto wanasoma kwa bure, by the way.
Yes. Kuanzia elementary mpaka high school kabisa.
Yes, lakini kuna masomo mengine ambayo wanaita Head Start, yani masomo ya wale wa chekechea, wale watoto hawajafikisha miaka 5 ya kwenda kwa masomo, unaona. Kuna sehemu wanakuwa wametenga hizo sehemu ndo zinakuwa wale watu wanaenda kusoma. Ukiangalia, niliwahi kufanya research siku moja wakati nilikuwa niko sehemu fulani, nikauliza mimi naishi hii sehemu, nataka watoto wangu hawajafikisha miaka 5 waende kusomea sehemu fulani ya Head Start.
Yes.
Wakaniambia kutokea kwa hii zip code hapa, huyu ndo mpaka. Hizi sehemu za huku hazina hiyo Head Start. Mimi nikauliza kwa nini?
Kwa nini?
Walinijibia wakasema watu ambao wanakuwa wana low income, yani kipato chao kiko kidogo, ndo wanapeleka watoto kwa zile sehemu, na hizo sehemu napaswa kuwa unaishi kule kule, unaona, sio kama unaishi kwenye sehemu nyingine unapeleka mtoto wako kule ku Head Start, utapaswa kumubeba wewe mwenyewe na gari yako, utaenda kumchukua.
Kipato ni kidogo hapa Marekani, yes.
Yani inakuwa ni vitu vingi sana wanakuwa na kuomba.
Na hii ndio maana tulipoanza tulisema hivi, kuna ukweli kuhusu mahali ambapo unaishi hapa Marekani. Yes, first ni Marekani, lakini kuna kitu ambacho kinajificha huko nyuma. Kuna hii wanaziita kuna ma borders
Yeah.
katika state ama katika city ambayo unaishi ndani. Kuna ma zip code wanatengeneza mbinu na comfortability ili watu ambao wanajua wana income yani wanatumikia pesa kidogo wasiweze kuvuka, kwa sababu wanaposema watu ambao wanatumikia pesa kidogo wakivuka wanaenda mwingine ma zip code ama maeneo nyingine, wataleta mavitu fulani fulani ambavyo watu wengine ambao wanakaa hapo hawatafurahia.
Yeah. Yeah. Yes.
So wanatengeneza hii mazingira, wanakupatia nyumba, wanakupatia hiyo msaada ili uendelee kubaki katika hiyo eneo, usifuate wenzako huko hata kama una uwezo.
Pale pale. Hata kama una uwezo wa kutoka, wanataka ubakie pale pale kwa sababu wanakuwa wanataka zile sehemu zisipaki wazi. Na kitu kingine ambacho mnapaswa kujua, kuna organization nyingi, yani shirika nyingi zipo pale ili zinaonekana kama zinakuja kusaidia watoto wako.
Si nyingi sana.
Wanakwambia tunakuja kuwachukua siku ya kwanza na siku ya nne, tuwapeleke kwenye michezo kule.
Yeah.
Wale watu wanakuwa wako kazini. Zile shirika zilijengwa au zilitengenezwa ili zikuwe zinakuja kufanya kazi pale pale, kwa sababu hao watoto wanaona ni watoto ambao wanaweza kuharibika, unaona, wanaweza kuharibika, lakini zile programa unakuta ukienda kwenye sehemu zingine hazipo.
Yes. Aha. Yes. Hazipo.
Sasa kwa nini kama ni kitu ambacho kinasaidia watoto wote, kama ni michezo, kwa nini sizikuwe kila sehemu?
Kitu ambao wanasema hawa wazazi ambao wanakuwa na hiyo kipato kidogo hawana hiyo pesa ya kuweza kulipa ili wapate hiyo experience kama watoto wengine. Lakini unajiuliza
Nawazia ukiangalia vizuri unakuta sio kweli, kwa sababu hizo organization zinakuja pale zinasema zinasaidia, lakini ukiangalia hakuna kitu ambacho kinahusiana na masomo.
yes. Sio kweli.
Kwanza masomo hakuna, tabia ya watoto hakuna, hata mtoto akitukanana, hata mtoto akichambana, hakuna kitu ambacho wanamfanya, ni hivyo hivyo tu.
Hakuna. Yeah. Ni hivyo hivyo tu, yani hao wana mission nyingine kabisa.
Na yes, na wale watoto kule wanakutana na watoto ambao wameshindikana nao kule kule kule, unaona.
Absolutely, absolutely.
Hatujakuja hapa ili tukukataze kupokea msaada ya leta au tukwambie usifanye kitu fulani hivi.
Usifanye hivyo. Yeah.
Sisi tunakupa ukweli na uone. Siku moja nilikuwa napita nikaona gari ambayo inaandikiwa Invisible Face.
Invisible face. I mean fence.
Face.
Yes.
Yaani hiyo fence ni yenye haionekani.
Haionekani.
Ni fence huku Ulaya wanatumikisha kwa kutia kwenye apartment ya mtu, kwa wale watu ambao waliuza nyumba, wanaenda pale kwenye yadi yako pale nyuma ya nyumba, wanatia vitu kwa ule udongo ambavyo ni kakitu wanatia kama sehemu hii, wanaenda kwenye meta 5 wanatia kingine, wanatia ni kakitu ambako wewe huwezi ukaona.
Yeah. Pale nyuma nyuma ya nyumba. Aha. Huwezi kaona.
Lakini ukiacha paka yako akienda kutembea kule nyuma au mbwa wako akaenda kutembea, yeye ataona kama kuna face fulani iko pale, lakini wewe kama mtu wa kawaida huwezi kuona hicho kitu.
Ataiona. Yeah. Kuna fence kubwa kubwa. Huwezi kuiona.
Hivyo vitu vipo. Sasa serikali nayo kuna invisible fence ambayo imezungusha sehemu fulani hapa.
Hiyo mpaka imezungusha katika ma zip code ama maeneo fulani.
Yes, acha tuzungumzie kipato cha watu.
Yeah. Yes.
Unaona, wewe ni mwanaume na mke wako, Mnaenda kazini nyi wote, na hata ukiishi katika hizo nyumba za reta unalipa hela kwa sababu unakaa pale kwa bure kama hulipi.
Yeah. Unalipa hela.
Lakini kama yes, kama huna kazi, lakini ukikuwa na kazi utalipa.
Kama hauna kazi. Yes. Utalipa. Yeah.
Sasa wewe kuendelea kuishi ile sehemu, na wakati unaona watoto wako, watoto wetu wengi wanaharibikia hizo sehemu, watoto wengi wako wanaharibikia hizo sehemu kwa sababu masomo, rafiki na vitu ambavyo vinawazunguka, wanashawishika.
Vitu ambavyo vinawazunguka. Yeah.
Yani watoto wanawazia hiki kitu ni kizuri, acha nikifanye. Unakuta mtoto na yeye ameshabadilika, wewe mzazi bila kujua.
Hatujasema tuweze kuwatenganisha kwa sababu kuna wengine wana vitu vingine ambao wanasema mimi nikitoka hapa watoto wangu kama hawatabaki vizuri kwa sababu wameshatengeneza warafiki hapa na wandugu wengi, lakini tulikuja Marekani ili tuweze kupatia watoto wetu vitu vizuri.
Ndio. Yeah.
Ukiona vizuri hawa watoto ambao wanasema ndugu zao ni vizuri wawe na marafiki, lakini mahali ambapo tunalea watoto ni mahali gani?
Si ndo hapo. Hebu nataka we mwenyewe uchukue picha.
Yeah.
Wakati ulikuwa toka Afrika, watoto wako ulikuwa unamwambia wewe leo utaenda kuchota maji na utafanya hivi na hivi, anavifanya.
Watoto kuni anavifanya. Yes.
Lakini hapa unakuta mtoto anatoka kwa masomo, ako nje huko anazunguka, hata sahani hawezi kaiosha.
No. Hawezi kaiwash. Yes.
Mtoto wa kike wa hapa Marekani ndo mamake ndo anaosha vyombo, ndo anapika, lakini yeye hasaidii hata kitu mzazi, kwa sababu anasema niko na rafiki zangu tunaenda kuzunguka, vitu kama hivyo. Lakini Afrika haikuwa hivyo. Hebu imagine hiyo mtoto ungemleta kisha mtie sehemu nzuri, unaona, yenye hakuna kuzunguka zunguka kihovyo hovyo bila kukuomba ruhusa wewe. Unawazia mtoto wako ungekuwa unamwambia kitu asikifanye?
Hapana, angefanya kabisa vizuri.
Yes. Yeah.
Mazingira ina contribute 70 to 80% ya mahali ama future ya mtoto wako. Hii ni kitu ambacho tunapaswa kujua. Tumeongelea kuhusu vipato.
Yeah.
Kitu cha kwanza tuliongelea ni kuhusu vipato ya watu ambao wanaweza kupata hela.
Wanaweza kupata hela.
Kuna misaada, tumeongelea misaada mbalimbali.
Yeah. Sasa katika hizo hela ambazo mtu anakuwa ametumikia, we angalia kama unaweza ukaweza kulipa bili zako.
Yes.
Hebu nakuomba kitu kimoja, okoa watoto wako, kwa sababu generation ziko zinaharibika sana.
So wako.
Generation ziko zinaharibika sana. Kwa nini? Watoto wako mmoja akishaharibika ni asilimia kubwa sana na wale wadogo zake wako nyuma kuharibika.
Nao waweze kuharibika.
We mzazi huna mamlaka ya kubadilisha mtoto wako. Utampiga ndiyo akikuwa na miaka 10, 12, lakini akifikisha miaka 13, 14 anakwambia mama, huwezi kunipiga au baba, huwezi kunipiga mimi, niachie maisha yangu jinsi nilivyo.
No.
Unaona?
Yes.
Na wale wengine nao wanakuwa wanaangalia, mtoto umenishinda, mtoto umefanya hivi. Utasema na wale wengine wako wanasikia, nao watafuata nyayo hizo hizo hizo. Lakini ukichukua watoto wako useme mimi ni mzazi, nimezaliwa ili niwe na familia na nimebahatika kuwa na familia, acha nitunze familia yangu, niangalie ni wapi naweza kuitunzia.
Yeah. Kutunjisha. I mean, acha niangalie familia yangu, niweze kuangalia mahali ambapo naweza kuwabeba ili wakuwe successful.
Yeah.
Na ukiona vizuri pesa ambazo hawa wazazi wanalipa katika hiyo eneo, kwa sababu wana mume na mke for example wana kazi, unakuta ni pesa hizo hizo wakienda mahali nyingine ambako kuna usalama na nafasi pazuri.
Yes.
Kuna kitu kingine ambacho ni cha maana sana tuweze kuzingatia. Unajua kuna wakati fulani wa ndugu zetu wanakuja.
Ndio.
Wakishakuja, kitu cha kwanza tunawaambia bwana, ukikuja hapa katika eneo ambalo tunakaa na state tunakaa hapa, utaweza kupata advantages kama sisi.
State yetu.
Hiyo kitu unaizungumzaje?
Hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinabadilisha watu wengi.
Yeah.
Kuna watu ambao wanakuja wanatoka Afrika au wanatoka sehemu zingine kwenye state zingine, wanashawishiwa na watu wengine, wanawaambia huku kwetu tunapewa misaada hii, food stamp, Medicaid, unalipiwa nyumba, kama ufanye kazi unakaa tu kwa bure, au watoto wako wanapelekwa kwa masomo hivi na hivi, baada ya masomo watoto wanakuwa na uhuru, wanacheza vitu kama hivyo.
Wengine. Yeah.
Watu wengi wanakuwa wanasahau. Sasa hizo serikali inawapatia hivyo vitu, kwa nini huku kwetu isitupatie?
Isipatie.
Tunajua Marekani ni moja, lakini kila state inatoa misaada tofauti tofauti.
Yeah.
Wewe wakati wa kuhama unapaswa kuangalia, kwa sababu kuna watu wengi ambao unajua wameshahama kutoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine.
Kwa nyingine, yeah.
Watoto ndo wanaharibika kabisa, wanakutana na watoto wengine kule, unawazia ni bado wako Afrika. Mtoto wa miaka 5 anatoka saa 8 ndani ya nyumba mchana, anarudia saa 2 anakuja kulala. Mzazi hujui mtoto ako wapi. Hiyo mtoto ako huko anacheza na watu wengine. Watoto wengine unakuta wameshaanza kuvuta wakikuwa na miaka 10.
10. Yes, absolutely.
Imagine. Ni kitu gani kinasababisha? Ni kwa sababu anakuwa ule mzazi anakuwa yeye anafuata ile misaada, lakini haangalii watoto wataharibikaje.
Yeah. Hangalie future watoto wataharibikaje.
Unaona? Yeah.
Tumeangalia personally kitu ambacho kinatuma watoto wanaharibika na kwa nini watu wanaendelea kung'ang'ania kubakia mahali hapo.
Yes.
Sasa kwa sababu tunaongelea kuhusu pesa, tuangalie kungambo ni kitu gani kinaathirika unapoishi mahali hapo, kwa sababu kuna watu wengine wana kabisa wana choose kutofanya kazi, wanasema mimi sitafanya full time ili wasiweze kunikatia msaada wangu.
Yeah. Hicho kitu hicho. Unajua katika watu ambao wanapewa msaada sio kusema hawafanyi kazi, kuna wenye wanapiga kazi kabisa.
Yeah. Ya kabisa wapo.
Wanafanya kazi kwa bidii mpaka jasho inatoka. Na kuna wengine anakwambia kuliko mimi wanikatie food stamp,
Bora mimi nisifanye kazi kwa bidii basically.
bora nisifanye kazi. Yes.
Yeah.
Unakuta mtu akienda kazini kwa mfano anapata 1500 kwa mwezi. Lakini food stamp akitea familia yake yote wanampa dola 1000. Unaona?
Kwa mwezi, yes.
Kwa mwezi. Anasema mimi kuliko wanikatie hiyo food stamp na nina watoto watano, bora niache kazi.
Na niache kazi.
Anaacha kazi, anasema kwanza naishi mnyumba ya reta sitalipa, nitapewa food stamp, nitafanyiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unahesabu hizo hela lakini huoni ale mazingira kama vile ambavyo tulisema nyuma.
Yeah. Kama tuseme nyuma, yes.
Unaona? Ale mazingira wewe unaishi ni kama unayafurahia vile. Misaada ndiyo food stamp utapewa. Sasa mtu akikupa 1000 yenye amekupa wewe ni kuuza vyakula tu, na kwenda kazini upate 1500, una hiyo dola 500 ambayo hata ukisema utumikishe vyakula, uuze vyakula dola 1000 hiyo, kisha dola 500 inabakia uitumikishe kwa vitu vingine, ni kitu ambacho unaweza kufanya.
Wewe, yeah. 1,000, yeah. Ni kitu ambayo unaweza kufanya.
Na kitu kingine, unajua familia nyingi ambazo zinapewa food stamp, vyakula vingi wanaviharibu, kwa sababu wakimpa 1000 anakimbia na kutumikisha hiyo 1000 yote kwa baada ya mwezi,
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Viharibu. Yeah. Unakuta watu wanauza mabox kabisa ya chakula, mifuko wanauza sijui ngapi, kwa sababu wana stock kabisa, wana stock, wana stock, wana stock, wanakupa wengine.
ya maboksi, mifuko ya nini ya vyakula. Yeah. Na mwezi mwingine wanakupa vyakula kama vile, yani ukienda kupika kama mtoto hataki kula, unapika tu unamwanga, unapika tu unamwanga.
Yeah. Unapika tu. Yeah.
Lakini ukiishi ndani ya budget yako katika kipato chako kidogo, ndipo unapoweza kupanga na
Hata na discipline ya kuwa na pesa, hata na discipline ya kuweka pesa zako inakuja kwa sababu unajua umetumikia pesa zako na jasho.
Yes. Yeah. Yeah, umechoka.
Yeah.
Hicho sasa ni kitu ambacho tunapaswa kuangalia.
Umechoka.
Tusiache kazi juu ya misaada ya serikali, kwa sababu kumbuke sisi ndo tulisema tuko Think Big Media, yani ni kuwaza kitu kikubwa katika mawazo yako.
Yeah. Media kuwaza kitu kikubwa.
Ukiendelea kuwa katika hiyo mviringo, huo mduara ambao wa kutaka kupewa misaada, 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 hata kazini hutaenda, ndo hivyo hivyo.
Yeah. Hata kazini utasema hata kama wananifukuza kazini, I don't care, nitapata msaada, nitakula, nitalala.
Unajua, bila kuangalia vizuri utazekea hiyo sehemu mpaka wakati utakomali, mpaka watoto wako watoto.
Yeah. Mpaka na hiyo ndio wanataka tuna video ambayo tulisema generational wealth.
Yes.
Tunapotoka Afrika tunakuja kama wakimbizi, wengine wanakuja mangambo zingine zingine.
Ndio.
Kuna objective fulani tunakuwa nayo, ni objective ni kuweza kuendelea, ni kuweza tukusaidia watu wetu ili wawe hata bora kuzidi sisi.
Yes.
Lakini tunapowatia katika mazingira kama haya, tunawadidimiza sasa, na ukikutana unakuta generation nzima yote haipate hiyo fursa ya kufanya nini, ya kuweza kupata hiyo pesa, na kama vile unaweza kupatia hiyo opportunity watoto nao waweze kuprosper, waende shuleni, wasome pasi pazuri, wawe na tabia nzuri, na iwasaidie familia na hata kesho unapotoweka, familia yote, generation nzima itasema baba yetu, babu yetu aliweza kujitesa ili tuweze kufanya nini, tuweze kuishi maisha bora.
Sisi ndo tuna. Yes.
Kitu kingine ambacho mnapaswa kujua, watoto wanakuwa wanaiga kutegemeana na sisi wazazi.
See, yeah.
Mtoto anapokuwa unaona anakomaa, mnaishi ndani ya hizo sehemu, na yeye ataona maisha ni hayo hayo, haoni mbali.
Haoni mbali.
Lakini akikuta mtoto umeshauza nyumba, hata kama utamaliza kuilipa, na yeye atakuja kusema wazazi wangu walikuwa nao wamepigana, acha na mimi niangalie niuze nyumba.
Yeah. Wamepigana. Yeah.
Lakini akiona wewe ni mtu ambaye unafanya kazi miezi mitatu,
Umeenda nafasi nyingine. Yeah.
unaenda unafanya fanya unabadilisha badilisha kazi, ni kitu kitakuwa kigumu sana. Hata ukikuwa na ndoto ya kutaka kuwa na kwako kuuza nyumba sehemu fulani, utaenda kuuza pale pale, kwa sababu benki haitaweza kukupa hela nzuri ya kwenda kuuza sehemu nzuri.
So nzuri, yeah.
Unaona?
Kwa sababu umebaki katika hiyo bubble sasa, hauna hata hizo pesa ambazo benki inasema ni kama deposit
Au experience ya kazi.
au experience ya kazi. Unakutana na mara mingi unakutana na watu ambao wanakaa kama hivi hawana hata credit score nzuri kwa sababu wanaishi kwa msaada.
Hapana. Misaada, misaada.
So unakutana credit score yao iko chini sana, yaani hata kuweza kujitegemea kibinafsi, kesho muende mkakae katika nyumba yenu inakuwa ni step kubwa sana.
Yeah.
Na unakuta mtu ametoka Afrika, tumetoka mahali mbalimbali, tunafika Ulaya ili tuweze kuendelea kimaisha, tunadidimia, tunarudi nyuma, tunaendelea kuwa katika wamaskini Marekani.
Unajua kitu kingine, kuna watu wanaishi kwa hofu.
Yes. Yeah, absolutely.
Kuna watu wanaishi kwa hofu, haswa watu ambao wanapewa misaada ya serikali.
Sad, yeah.
Kitu cha kwanza, mtu ambaye anapewa msaada wa serikali hawezi kuwa na dola 2,000 kwenye benki yake.
Kwa benki yake ya account hawezi, anaogopa.
Unaona? Hiyo ni hofu ya kwanza.
Yeah.
Ukikuwa na hela, tuseme umejaza mataksi, hizo hela zako uko nazo, lazima uzitoe kwenye benki, uzitie ndani ya nyumba au sehemu nyingine.
Yani uzikamate cash.
Yeah, uzikuwe cash.
Okay.
Unaona? Na hii inakuwa ni hatari katika wizi wa kipindi hiki. Unaona? Wanaweza wakavunja nyumba yako, moto unaweza ukatokea, kitu kingine kinaweza kikatokea, zile hela zako zote unakuta zimekwenda.
Zimekwenda, zimekwenda kabisa.
Sasa hiyo ni hofu ambayo kila mtu anakuwa anaishi kwenye misaada misaada na hofia. Kitu kingine anakuwa anasema, mimi nikitafuta kazi, kazi ya hela nyingi, watakuja kunipandishia hela ya rent yangu.
Na ni rent yangu. Yes.
Hiyo nayo ni hofu nyingine. Food stamp wataikata wakipandisha kazi, sijui nini na hiki na hiki na hiki na hiki. Yani unakuwa unaishi katika bubble fulani, yani katika kitu fulani ambacho wewe mwenyewe uko na wasiwasi katika maisha yako, hutaki kuishi maisha ambayo yako freedom.
Absolutely. Kusema hivi vyote si kusema kwamba hakuna watu ambao wanahitaji. Kuna watu wanahitaji kama wazee.
Yeah.
Kuna wazee ambao hawana fursa ya kuwa na hizo nguvu za kwenda kazini ili wafanye kazi. Hawa ni watu wana deserve. Kuna wanawake wengine ama wanababa wengine inakuwa vigumu kuweza kulea mtoto afu aende kazini full time. Unakuta ni watu ambao government inasaidia ili apate nyumba, maybe wamulipie electricity, mahali ambapo anachunga mtoto akomae ili aweze kuendelesha kimaisha. Tunapoongelea kuhusu pesa na tunaongelea kuhusu kukomaa kipesa, ukiangalia vizuri watu wote ambao wanakaa katika misaada hii wanadidimia kifedha, kwa sababu wanapodidimia kifedha na hii hata hiyo investment yao inakuwa vigumu sana, kwa sababu wao wanachukua pesa, wanapata pesa ili waweze kuspend ama wafanye vitu vingine, lakini kusema waweze kufanya saving, hawezi kufanya saving kwa sababu anajua government itajua itakata msaada.
Yes. Hawezi. Hakuna.
Hawezi kufanya investment ya property kwa sababu anajua government itajua itafanya nini, itakata msaada. Nini kina ndio ile hofu inaendelea.
Hiyo ni ndo ile hofu hiyo inaendelea. Na kitu kingine wanakuwa nasema nikifanya hivi ikitokea hiki, naona wanatia shida shida mbele.
Yes. Yeah. Shida, shida, shida mbele.
Hivi mimi nikitoka katika hii nyumba ya reta nikienda kuishi sehemu yangu, ikitokea shida nisifanye kazi, watanitupa nje, watafanya nini?
Yeah. Watatupa nje.
Ila unakuwa unasahau, ukikuwa unaweza kutoka katika hiyo sehemu naenda sehemu nyingine ambayo unaona inaweza kutunza watoto wako vizuri, wanasoma masomo kwenye sehemu nzuri, kwenye watoto wako hawezi kubadilika kiurahisi, wanaweza badilika hata huko, lakini sio kiurahisi kama vile ambavyo wanashawishiwa na watoto wengine.
Yeah.
Wewe ukishindwa maisha kule, unaweza ukarudi katika ile system, ukaomba misaada tena.
Seme, yeah. Ukaomba msaada tena.
Unaona, hicho ni kitu watu wengi wanakuwa nasahau.
Yes.
Kama unaweza kuwa unaona una kipato kizuri kwa sasa hivi, nakwambia Utoke hizo sehemu ambapo unaona ni hatari kwa watoto wako au kwa wewe mwenyewe, uende utafute sehemu nyingine.
Hata wewe mwenyewe nyingine.
Sio hela nyingi ambazo zinaweza kusababisha wewe usiishi katika sehemu ambapo unapenda, na wakati una kazi nzuri au mume wako na bwana yako au watoto wako wanafanya kazi. Tofauti na hapo, tutakuja kujikuta katika shida kubwa sana. Na kitu kingine ningependa ndugu yangu hapa tufafanulie, mtu ambaye hafanyi kazi vizuri huku Marekani aingize kwa miaka mingi, wakati wa uzee wake ile hela ya Social Security inakuwaje?
Yes. Kitu ambacho ndio kitu nilikuwa nawazia, nasema hivi, kama wewe unakataa tumika ama unatumikia kwa kiwango cha chini sana, unajua unapozeeka kila mwezi Social Security na kutumia pesa ili uweze kukidhi mahitaji yako, yani hizo pesa ambazo ulitumikia.
Yes. Yes.
Kama hujaweza kufanya contribution yako, kwa sababu kumbuka kila wakati unapofanya kazi wanakata kitu kidogo kwa Social Security.
Yeah. So Social Security.
Hiyo Social Security ni kuhusu unapozeeka wataka kupatia cheki ukule kidogo, lakini kama ufanye kazi sahau upate hiyo Social Security.
Yeah.
Unajua kinafuata kuna pesa ndogo ambao wanapana ambazo watu wanaishi kwa hizo pesa.
Yes, kidogo sana.
Ni pesa mbaya, ni pesa kidogo sana, na ukiona watu ngizi wanaishi kwa hiyo pesa. Imagine sasa una mke, wewe na mke mnaishi kwa pesa za government ambazo si nyingi sana, ndo hiyo sasa kuteseka inaongezeka, inaendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na japokuwa una fursa ya kuja Marekani, una nguvu za kuweza tumika, ya kuweza kufanya kazi, lakini ukumbuke kitu kingine.
Unafanya kazi.
Ukifanya kazi vizuri, unanunua nyumba yako, nyumba yako ni investment.
Yes.
Ukifanya kazi nzuri, sijui unauza shamba fasi fulani, ni investment. Unapozeeka, unaweza hata kaiuza. Na kitu kingine tumesahau Ejid, mtu ambaye amezeeka atendaje katika, kama na nasema kwa mfano, kama unataka uende katika nursing home ambako watakusaidia, kama una pesa utakufia, yaani utakufia katika hiyo msaada wa government ya katika apartment ya government.
Hakuna. Yeah. Yeah, kwa sababu yeah.
Ni hofu kubwa ambayo tunapasha kujiuliza kwa sasa hivi.
Yeah.
Uzee wenu mnauandaaje mkiwa katika hii mazingira ya kuomba msaada tu kwa serikali?
Yeah, nawazia hapo, mnawazia ati hao watu leo wanatusomea watu ambao tunaishi katika hiyo misaada, lakini ni kitu ambacho tukiangalia vibaya na watoto wetu nao watakomalia katika hayo mazingira, lakini tukiwatoa nao wataiga kutoka kwetu sisi wazazi.
Yeah. Hivyo hivyo.
Tofauti na hapo, mtoto wako atakuwa anazunguka katika vile vitu ambavyo na wewe unakuwa unafanya.
Najua ni vigumu kuweza kukamata hii nani decision na kuweza kutoka katika hii, lakini tunawaalika, ikiwa wewe unatumika na mke wako anatumika, na unajua mnaweza kupata pesa kiasi fulani, ni wakati sasa hivi wa kuweza kukamata hiyo mwaliko ama kukamata hii decision ya kusema sasa nataka nini nijitegemee.
Yeah.
Na ukaendelea, ukatoka unajitegemea, unaenda mahali papo ni pazuri, kumbuka unatayarisha future ya watoto zako na future yako wewe mwenyewe.
Yeah. Hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anapaswa kufuatilia na kuangalia kwa kina, haswa mkae na familia, mkuwe mnazungumza.
Yes.
Je, haya maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi ni mazuri? Haya maisha yanastahili sisi tuishi katika haya maisha? Mazingira ambayo tuko ndani, watoto wako wanakomalia katika haya mazingira, ni kitu ambacho tunataka na wajukuu wetu nao wakomalie hapa hapa, au tunapaswa kubadilisha tuwe kama mtu fulani?
Wakubalie. Yeah.
Kuna kitu kinakuwa kinashinda watu wengi. Mbele umeuliza eti wewe wakati unakuwa uko kwenye state nyingine unasikia simu inalia, wanakuambia huku kwetu tunapewa misaada fulani.
Inalia, yeah. Yes, yeah.
Unaona? Mbele ya kufikiria hiyo misaada ni aina gani, ni kwa nini, au mazingira mnaishi ni ya aina gani, unapita unahama unaenda. Sasa na sisi wenyewe tungepaswa kujifunza katika wale watu ambao tunaona wanaishi kwenye maisha na sisi tunatamani.
Tunatamani, yes.
Mtoto wake wa mtu fulani tuseme anaishi kwenye sehemu nzuri na wazazi wake na vitu kama hivyo. Unawazia wanakuzidi kitu gani? Hakuna.
Hakuna.
Tuseme huenda wewe ni mzazi mmoja ndio unalea watoto, huwezi kufanya kazi au una magonjwa au umezeheka, huwezi kupata hiyo bahati ya kufanya kazi ili ukuwe katika yale maisha ambayo unakuwa unatarajia au unahitaji.
Yeah. Unahitaji, yes.
Unaweza ukaishi katika yale mazingira ambayo tulikuwa tunazungumza kubakia pale pale, lakini katika mtu ambaye ana uwezo, hebu naomba uangalie katika watu ambao wanaishi kwenye nyumba za serikali, mara nyingi asilimia 20 ya watoto wa Afrika, watoto wa watu wetu ambao wanatoka kule wanaharibikia pale pale.
Yes. Wa African, watu wetu ule, yes. Pale pale.
Ukichukua watoto 100 unakuta watoto 20 wameharibikia pale pale. Sasa bila sisi wenyewe wazazi kuangalia, acha tutoke hapa tuende kwa hii sehemu nyingine, tutakuja kupoteza kizazi chetu.
Kitu chote kabisa. Yeah.
Kizazi chetu kitakuja kupotea.
Hata nakumbuka kitu kingine, hata na aspiration ya watoto kuweza kuendelea kimaisha inakuwa vigumu sana, kwa sababu anaangalia ngizi baba anaishi, mama anaishi, mahali wanaishi.
Yeah.
Aspiration hata hiyo kufanya kuwa na dream, hii American dream ambayo tunasemaga, hii American dream watu wanasahau.
Yeah. Yeah. Na ukiangalia vizuri, huwezi ukawaza kuuza gari na wakati huna hata baiskeli.
Yeah. Huna hata baiskeli.
Huwezi ukawaza hicho kitu. Kwa cha kwanza ukikuwa na baiskeli na mi nitauza motorcycle siku nyingine, hutakuja kujampu.
Yeah.
Na watoto wetu ni hivyo hivyo. Mtoto hata kuja kuwaza mimi nikishakomaa nitafanya kazi ya kwenye ofisi fulani au nitakuwa manager, na wakati anaona mzazi wake anafanya ile kazi ya kuosha masahani, kazi ya kule ku company, anaweza kuwaza kama vile. Lakini we mzazi unaweza kumwambia mtoto wangu, hata kama unaona mimi nafanya hii kazi, nataka kuwa hivi, sikupata bahati ya kusoma hapa ili nikuwe katika ile nafasi nzuri, lakini ningekuja niko mdogo na mimi ningefanya hivyo.
Mi nataka kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yes. Aha. Na mimi ningekuwa na hii fursa. Yes.
Unaona? Sasa we mzazi ukikuwa unaongelesha mtoto wako hivyo, naye atakuwa na mawazo kama vile ambavyo umesema, watoto nao wataiga kutoka kwetu. Unaona?
Yeah.
Vitu kama hivyo tuifanyie kazi, wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki zangu, tusimame tupiganie ukoo wetu wa Waafrika. Tofauti na hapo tutakuja kujikuta kama wengine tunakuwa tunalaumu.
Tunalaumu government.
Yeah, tunalaumu government eti sisi watoto wetu wameharibikia huku, watoto wetu wamekuwa hivi, wamekuwa hivi, na sisi tunashiriki.
Tunasema sisi hapana. Katika hii kukua katika poverty tunashiriki kwa kuendelea kuchukua, kwa sababu kila kitu ambacho ni cha bure kinakuwa kitamu, Bwana Egide, na ni vigumu sana kuweza kukiachilia, lakini
Yeah. Yeah. Acha tuendelee kuzungumza ni kitu gani unaweza kufanya wewe ili utoke katika mazingira.
yeah, ili katika mazingira haya. Naam.
Kuna vitu tunataka kuwapa ili mjue lazima mtoke kwa mazingira.
Yes.
Kitu cha kwanza, badilisha mawazo yako. Useme wewe mwenyewe, useme mimi naweza kuwa katika sehemu ambapo mimi nataka.
Mindset.
Niko na mikono yangu miwili, niko na miguu yangu miwili, naweza nikafanya kazi hata kama sitakuwa na hela ambayo nabaki nayo, lakini nikuwe katika sehemu nzuri.
Lakini nzuri.
Kwa sababu hata pale pale ambapo nabania hakuna hela ambayo na save. Hivi ukiangalia kwenye benki yako na ngapi?
Una ngapi?
Hakuna.
Hakuna.
Kama huna na wakati uko ile sehemu, nenda tafute kazi, ubakie kwa hiyo kazi kwa miaka mingi, uendelee kufanya kazi na lakini uwaze kutoka katika ile sehemu. Usiku unatia mbele vitu vya misaada. Hivi leo serikali ikisimamisha misaada, unaweza kufa? Hapana.
Hawezi kufa. Kitu cha pili ni kama unajua una nguvu tena zaidi, tafuta kitu unaweza soma, ama kama unaweza kusoma, jifunze, fanya training fulani.
Yes. Training fulani.
Ukishafanya training fulani itakuongezea kipato, na kisha kuongeza kipato itakuongezea namna na jinsi gani unaweza kuenda katika mahali pazuri, kama wewe una watoto, ambapo unaweza kupatia watoto wako hii fursa kubwa ambao watoto wanahitaji waweze kuishi mahali pazuri, kwa sababu mkiishi mahali pazuri, watoto wataenda kwa shule nzuri.
Yes. Basuri. Yes.
Wanaenda kwa shule nzuri, watoto wanakomaa kifikra, na hii inawasaidia kukua na hiyo mandoto ya kuweza kukusaidia kesho na kesho yake, nao waweze kuendelea kimaisha.
Yeah. Na kitu cha tatu, tukuje kuangalia katika rafiki zetu wenye wameshaendelea.
Tatu. Yes.
Tuwaulize, mliwezaje?
Ilikuwaje? Yeah.
Ule mtu ambaye unakuwa unaona anakuzidi kitu. Yaani tusikue watu ambao wa binafsi wa kukaa na vitu ambavyo tunajua au kuogopa.
Yeah.
Nikienda kumuuliza bwana ule mtu aliishi ile sehemu kivipi, alipataje kule kwenye anaishi, hata ni dharau.
Yes. Yeah.
Na yeye ana social security na mimi niko na social security, yana na maisha yake na mimi niko na maisha yake, kwa nini nikuje kumuuliza? Yaani tunajitoa si wenyewe na tunasahau ya kwamba kila mtu anaiga kutoka kwa mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye alizaliwa anajua kitu. Sisi wote tulisoma kutoka kwa watu wengine na tunakuwa tunajaribu maisha yetu yakuwe bora zaidi kutegemea na watu ambao tunaona mbele yetu ambao wameshaendelea. Tunataka tupige hatua tuwafikie na unaona.
Kwa hatua.
Ila watu kuogopa au kuwa ukiuliza mtu fulani utaaibika. Hicho kitu tukitoe kwenye akili. Yaani hebu nakuomba ukuwe mjinga wa kuuliza.
Yeah, absolutely.
Kama unataka kubadilisha, wewe jifanye mjinga, uulize ili ujue, usiulize ili usikie tu eti umupime mtu usikie eti nyumba unaipa ngapi nini na nini.
Yeah.
Muulize kwa sababu nao unataka kwenda hiyo sehemu.
Na kitu kingine cha nne, ikiwa sasa umedecide kuanza step, fanya kitu wanaita saving.
Yes.
Fanya ka saving kama miezi kama 6. Unapofanya saving ya miezi 6 itakusaidia ili uweze hata kulipa miezi 6 mbele, ama unakuwa na pesa ambazo unajua katika miezi 6 ninapoenda pale ninapotafuta kazi, basi sitaweza kuwa katika hali ngumu ambayo siwezi kuweza kulipa. Kitu kingine, kama una mke, ongea na mke, kwa sababu decision ambayo utachukua inaomba watu wawili.
Wawili.
Na kama una familia ambayo kubwa, una watoto wakubwa, wahusishe katika decision yenu ili muweze mkakomaa nyinyi wote pamoja kifedha na kimwili, na mupatie fursa watu wengine.
Yes. Na kitu cha tano ambacho tunaweza kufanya, unaona? Tumesema kutokuwa katika nyumba za reta kama una uwezo wa kutoka hizo sehemu.
Yes.
Kitu hicho cha tano, kama unataka kuuza nyumba yako, angalia mazingira ambayo unaenda kuuza hiyo nyumba.
Nyumba, exactly. Yeah.
Usikuje kusikia eti mtu fulani ameuza nyumba na mtu fulani ameuza nyumba, kwa nini mimi? Kisha uende utafute nyumba katika ile sehemu ambapo unajua watoto wako watakuwa pale pale kwa zile eneo ambazo wamefunganiwa. Unakuwa unasema mimi nimetoka kwenye system ya reta, siko kwenye nyumba za reta na hiyo misaada situmii sana, niko na nyumba yangu lakini nauza katika ile zip code.
Wamefunganiwa, yeah. Niko na nyumba yangu, lakini katika ile sehemu, yes.
Tafuta nyumba ambayo iko mbali na hiyo sehemu ambapo unakuwa unaona ni grupe ya watu wengi. Sijasema uhamie huko huko porini ili usiishi na watu, kwa sababu kuna watu wanasema mimi nataka niishi karibu naona Mwafrika mwenzangu au mtu mwingine, vitu kama hivyo.
Yeah. Kane wa, no, yeah, yeah.
Angalia kitu ambacho kinaweza kukua cha maana kwako na kinaweza kukusaidia wakati wewe unakuwa umehama kutoka hapo hiyo sehemu naishi. Angalia, vuka mpaka wazee sehemu hapo na paki gari yako nje. Unawazia ukiamka asubuhi utakuta wamevunja vioo.
Ni kweli kila mtu anajua mahali pabaya.
Yeah. Yes.
Yani unajua mwenyewe, unajua hapa nakaa si mahali pazuri.
Yes.
Yani cautiously unajua kwamba hapa si mahali pazuri.
Pazuri. Yeah.
Yani wewe mwenyewe ukisha decide wewe ni mahali ambapo unajua ni mahali pazuri na kwenye unaweza afford.
Yes, yes.
Yeah.
Na kitu cha sita, acha kunahama bila wewe kwenda kuangalia state ambayo unahamia ni ya state gani.
Tafadhali ndugu zangu,
Wewe ukipigiwa simu huku kwetu tunapewa hivi, tunapewa viatu, tunapewa manguo, tunapewa masafuria, tunapewa hivi, kisha unapita unafunga mizigo yako bila kuenda kupima kabisa.
unaenda hauna hata kazi huko, haujapata kazi, unaenda tu unaenda.
Hakuna. Unaacha kazi yako ambayo umefanya miaka na miaka, unaenda unahamia sehemu nyingine.
Yes.
Hapana, tuache vitu kama hivyo. Usihame bila kufika katika hiyo state. Na wakati unafika kwa hiyo state, ukuje kuzunguka mazingira ambayo maana kunaishi.
Mazingira, uangalie mazingira, je, hii ni mazingira ambayo ni bora kwangu mimi na familia yangu?
Yeah. Na watu wengine wanakuwa nasikia huku kwetu nyumba ziko bei chini, ukitaka kuuza nyumba ukikuwa na 50,000 unauza nyumba.
Aha. Watu wanakimbia.
Na anayekudanganya unaweza kuuza nyumba kwa dola 50,000 hapa Marekani yenye iko vizuri.
Iko na iko fasi pazuri.
Hapana.
Yeah.
Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu anapokuambia kuna vitu vya bei chini, unapaswa kuwaza mara mbili. Kwa nini sasa hiyo sehemu iko cheap? Unaona?
Hiyo ni swali kubwa. Kitu cha saba. Najua ni vigumu sana kwa sababu marafiki zako wote ni wale ambao
Mnazunguka pale.
mnazungukana. Lakini unapokuwa na marafiki, kuna rafiki unajua huyu ni rafiki wa, yani ni rafiki wa ndani wa roho.
Yes.
Mshirikishe, muulize, ama tafuta professional, muulize. Hata kama kuna kwa hata financial planners, hata sisi unaweza tuita, utushirikishe.
Yes.
Ni itakuwa vizuri tuweze kukusaidia, tukupatie ma step ni vipi unaweza ziendelesha. Na kama una rafiki yako ambao una trust kabisa, muongeleshe kuhusu kitu, kwa sababu najua unapochukua hatua ni vizuri uende usikie na hata na feedback ya watu wengine.
Yeah.
Na ukiona haviwezekani, si vigumu, chukua hatua wewe mwenyewe na mke wako, mfanye mambo yenu, muhame ama muweze kuenda mahali pengine.
Yeah. Yeah. Na kama wafikia hapo unatufuatilia, tunakuomba tena ubonyeze kidude chekundu kama hujabonyeza, kama hujasubscribe na bonyeze like. Na kama una swali nyingine ambazo unapenda kuuliza, unaweza kuuliza hapo chini kwenye comment au unatuandikia katika email yetu.
Yes.
Email yetu ni thinkbigmediatv@gmail.com.
Thinkbigmediatv@gmail.com.
Hiyo ni email ambayo unaweza kutumia kwa kutuandikia au ukikuwa na maswali.
Andikia
Na kama ungependa na wewe kufanya interview na sisi, unaweza ukatuandikia hapo chini au ukatuandikia kwenye email. Tunaweza kukuta kokote kule ambapo uko, au tunaweza kuangalia jinsi gani ya kufanya interview ili tuendelee kufundisha watu, kwa sababu tulipewa kwa bure na sisi tunatoa.
ya kufanya interview na wewe. Si kwa bure.
Yes, hakuna kulipisha. Tunawapenda sana.
Na thank you so much kwa kuweza kuendelea kuangalia hii Think Big Media. Tumekomaa kabisa hivi, tunaendelea kukomaa, tunawashukuru tena sana.
Yes.
Uendelee kutuwekea comment na tafadhali usisahau kama hujasubscribe, kwa sababu wanatuambia 60% ya watu ambao wanaona video zetu hawajasubscribe.
Yeah.
Tafadhali subscribe, ni bure.
Bonyeza kabisa.
Ni bure.
Bonyeza kabisa. Na kitu kingine, kosa ambacho moja huwezi ukafanya, chukua hii video itume kwenye grupe zote.
Tumia watu wengine.
Hakuna mtu atakuja kukwambia eti kitu gani umetuma hapa. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinawezekana au viko hapa duniani. Hata kama unaishi kwenye sehemu nzuri, unaweza kupata mafunzo katika hii video na ukafundisha watu wengine.
Asante sana na tutakutana kwa video nyingine.